Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Wow. Hapo hapo pia hata kwa kupoteza mtoto, na umesema kwamba kitu kinaitwa cyberbullying, watu wanazungumza vibaya, unakuta watu wanakusuta, yani wanamsuta mtu wakati kitu kinapotokea. People don't wear those shoes, wahisi huo uchungu. Pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa cyberbullied sana sana sana. Kitu gani ambacho kinakusaidiaga tu kusimama Size8 na kuzidi tu kusimama na kuzidi kung'aa?
Ni kwa sababu ya niliamua niko na one audience, sijui nitaisemaje na Kiswahili. Yaani mtu mmoja, niko na mtu mmoja tu ananiangalia na huyo ni Mungu. Kwa sababu kwa dunia hauwezi pendeza kila mtu. Hauwezi. Hauwezi furahisha kila mtu. Hauwezi na hauwezi na hauwezi. Jua tu uko na tu mtu mmoja na kuangalia na huyo ni Mungu. For example, wale wanatusikiza saa hii unapata mama hajapata mtoto.
Naam.
Unanielewa? Hajaijifungua, hajaipata mimba, hajaijipata mtoto, na watu wanamtusi huko nje, wanamletea maneno mingi. Unajua, anafaa kujua tu, anafaa kuishia Mungu peke yake. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kama kuna mama mwingine alikuwa ananiambia alizaa vijana wanne, akaanza kuambiwa na mother in law, mbona hajazaa msichana? Unaona?
Jamani, naam.
Jana anatusiwa nini nini nini. Nikamuelezea mami, Mungu peke yake ndio your audience. We ile Mungu anasema ndio inafaa ikushughulishe.
Naam.
Hiyo watu wa dunia wanasema wachana nayo, kwa sababu hautakosa. Kama Yesu alipigwa mawe, hautakosa watu wa kukupiga mawe.
Jamani.
Kwa hivyo kama unanisikiza mahali kule huko, watu wanakusema, watu wanakunena, watoto wako sijui nini, nyumba yako sijui nini, kazi yako wewe mwanaume hauna chochote, jua the final say ni ya Mungu.
Wow.
Yes.
Wow. The final say ni ya Mungu, na ndio maana hapo bado Mungu akakushikilia, na baada ya kupata huo ugumu utakuta nataka uzungumze na mwanamke ambaye kwa bahati mbaya pia naye amepoteza mtoto.
Yes.
Wewe uliweza kumove on na ukajaliwa kupata ujauzito upya, na sasa hivi tuna mtoto mrembo sana anaitwa Muraya Junior. Heko sana. How did you collect yourself hadi ukaweza kuruhusu mwili wako, fikra zako na mawazo yako kutulia hadi kupata ujauzito tena? Manake mtu anaweza kaogopa. Unakuta mtu anasema, mimi tangu nimemiskari mara moja, mara mbili, mara saba, naogopa hata sitaki kushika mimba tena.
Okay, nenda kuambia mimi ni Mungu alinipatia hiyo nguvu. Unajua, nilikuwa kila saa naenda kwake namwambia nipe nguvu, nipe nguvu, nipe imani, nipe imani. Kwa sababu unajua nilikuwa na uoga, sitakudanganya Melody.
Kweli.
Unajua ni vizuri tuseme ukweli.
Naam.
Nilikuwa na uoga ya mimba kabisa, kwa sababu mimba yangu ya kwanza ya Wambui ilikuwa na shida mingi sana. Ya pili ikatoka. Nilikuwa na uoga, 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 uoga. Lakini nikaomba, nikaambia Mungu tu nipatie imani, nipatie imani. Naye Mungu ni nani? Nilipata mimba ya tatu kama sijui.
Eh?
Sijui, ilikuwa tu ghafla bimfu. Yaani sikuwa najua, ilikuwa Mungu alipanga hivyo.
Wow.
Jua alikuwa anajua huyu ako na uoga mingi, wacha tu nitampiga surprise. So ilikuwa surprise. Alafu ubaya sasa after hiyo surprise uoga iliingia mo. Wacha tuseme ukweli. Unajua ni vizuri tu tuongee ukweli.
Kindly, yes.
Uoga iliingia. Sasa venye mimba ilipata, uoga iliingia. Kama Melody uli notice last year nilipotea.
Ulipotea sana.
Nilipotea kabisa. Cause nilikuwa nataka hiyo mimba, nilikuwa nataka tu kuilea isitoke.
Haupatikani. Wow. Wow.
Nilikuwa nimeweka all my mind to that baby.
Wow.
Unajua, ni daktari mwenyewe pia akaniambia lazima ni make sure that nisifanye chochote, tubembeleze hii mimba. Nikakuwa nikapewa madawa, nikakaa nyumbani. Pia nilikuwa nataka kuambia wanaume wenye wanatusikiza, tafadhali kama uko na bibi na unajua anakuanga na mashida za mimba, tafadhali akishika mimba mwache tu atulie, especially the first 3 months. Mwache tu atulie. Kazi mingi kama mnaweza fanya vile anaweza saidiwa, atulie. Cause kama mimi niliambiwa lazima nikuwe na bed rest, yani nikaange nyumbani nimelala, ndio mimba tu tuibembeleze mpaka ikue, isimame yenyewe.
Jamani.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Na hiyo mimba ilikuwa napanda shuka mingi hata kushinda ya Wambo. Kuna time nilikuwa na paralyze the left side, mkono na miguu ina paralyze yote, siwezi hata ongea, siwezi move, siwezi tembea.
Eh?
Nilikuwa naanza kutwitch, unajua ni kama mtu ako na kifafa, cause neurons zilikuwa zina fire wrong, lazima niwekwe magnesium, lazima niwekwe oxygen. Yani hii ilikuwa, yani hiyo ndio, yani unajua ni hiyo, lakini nilikuwa najiambia, unajua kama Mungu alinipea Wambo, hata huyu, unajua hata huyu atakuja.
Atanipea. Wow.
34 weeks ndio nikapata huyo mtoto, ilikuwa emergency, aliwekwa kwa incubator.
After 4-5 days akatoka, pia mimi nikakuwa discharged, tukafika nyumbani na sasa kako na miezi 7. So nataka tu kuambia mwanamke yote ananisikiza, tafadhali usikate tamaa.
Wow. No.
Mwanaume wote ananisikiza, tafadhali, because unajua bwanangu pia alikuwa na stress. Unajua tuseme tu wanawake peke yake, bwanangu alikuwa na stress juu kidogo hiyo mimba ya huyu junior ingeniua, because hata nilikuwa ninawekewa magnesium, nawekewa oxygen kwa hospitali, hiyo ingeniua. Lakini kwa uzito wake Yesu, kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu, nikatoboa.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wow.
Nikatoboa na niko hapa. Na nimekutana na, kuna show fulani nafanya kwa TV fulani, nimekutana na wamama kadhaa. Kuna mama amepoteza 6 pregnancies, 6.
Wow. 6.
6. Huyo mama amepoteza 6 na ya 4 alizaa na mtoto wake ako na miaka 4 sasa hivi. Nataka kukuhamasisha, yani kama unapitia shida yoyote usikate tamaa. Popote uko unanisikiza hapa kwenye Radio Citizen, usikate tamaa. Shida huisha. Mimi nilikuanga sina hata sanitary towel, sikuanga na chakula. Sisi tumelewa kwa shida, yani shida ni kama ilikuwa inaishi kwa nyumba yetu tukiwa wadogo.
Kai.
Lakini sasa Mungu amenihamasisha, ameniheshimisha. Yani unajua sasa ya COVID watu wana feel ni kama ni wamefika mwisho. Wacha nikuambie, kama Mungu alitatua maisha yangu, kama Mungu alinitoa chini, amenibeba, amenibembeleza. Nimekuwa na high blood pressure from 2015, nilikuwa nakunywa dawa, sasa sikunywi anymore, nimepona, niko sawa.
Wow.
This whole year sijakunywa, niko sawa.
Wow.
Nataka kuambia watu Yesu yuko, Melody, Yesu yuko.
Yupo.
Na shida zitaisha, maisha itaendelea, kazi utapata, utapona, Mungu atakuheshimisha. Wale walikuwa wanakuchekelea, Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Watu tu msisahau Yesu, msisahau Bwana Yesu, msisahau Mungu. Don't give up.